Na niliwaambia tu nikitoka hapo, huyo mgonjwa kichwa imeruka, anaweza umana anytime. Sasa ona, huyo patient analala hapo kando ya mlango, alikuja akiwa kiwete. Yeye atatoka kama ameumwa shingo. Tutaambia watu wake nini?
Excuse me daktari.
Wewe na unaona nikaa nahubiri unakufa.
Ile uchungu nasikia hata naweza kufa.
Unajua bei ya jeneza kwanza ndio ukufe?
Hapana.
Na uko hapa nyenyenye tunakufa na hata sanduku hauwezi afford. Kalisha minyoo pale chini bwana, nimalize speech.
Na si hospitali wako ru. Shingo yenu kinoja no jamaa moja runetangwa nani?
Leonard Msula.
Nimesahau jina yako, mtachukua huyo patient mumpeleke na huko msituni mkamfungie kwa mti. Apigwe pigwe na upepo, inaweza kuwa ni akili imechanganyika na jasho, so tuone kama atarudi normal.
Sawa sawa.
Anyways, acha nishughulikie hao wameamua kugonjeka Januari.
Yes daktari, excuse tafadhali.
Ase auoni hao wote ni line wamepanga?
Naona daktari, lakini mi ni kulemewa nalemewa, hata kukula sijakula siku 3.
Sasa nikupikia ama?
Hapana daktari, like nilijua maudini juzi nikitafuna miwa. Sasa hata kumeza mate siwezi jamii.
Mungu wangu, meno ni zako ama uliomba?
Ni zangu daktari.
Na unajiuma, unataka kujiua chini ya maji?
Daktari, ilikuwa kibahati mbaya, nisaidie tu nitashukuru.
Watu wengine huwa mnanishangaza sana. Anyways, utalipa 500 ya kuona daktari.
Ai jamani, si nishakuona daktari.
Haya. Next.
Haya, 07.
Haya, utakuwa unapaka hii kwa ulimi one time.
Hey, daktari, hii si kaluma.
Uko na dawa yako unataka nikuandikie? Shingo ienda room 302 sema ufungwe bandage.
Bandage kwa ulimi nitakulaje?
Basi chagua moja, unataka kupona ama kushiba?
Kupona.
Haya. Next.